Kwa muda wa wiki 2 sasa, kampuni ya Kenya Airways imekuwa ikikabiliwa na changamoto za kutekeleza utaratibu wa safari zake za ndege.
Tunapenda kuondoka sasa hii. Tuondoke sasa. Jana tuondoke, leo hapana, sitaondoka. Tunapenda kuondoka leo leo leo.
Asubuhi ya Ijumaa, wasafiri kadha walipigwa na bumbwazi baada ya ndege waliotarajia kuabiri kuelekea mjini Kinshasa kuondoka mapema kinyume na masaa yaliyochapishwa kwenye tikiti zao.
Employee this she did mistake. Now he's telling, please go hotel back, we leave you at night. My goods are over there, my family, our business. What is the solution for this?
Jumatano wiki jana, takriban safari 7 za ndege zilikatizwa kutokana na kile kampuni ya Kenya Airways ilidai kuwa kufanywa kwa mgomo baridi na marubani wake. Hii ni baada ya usimamizi wa Kenya Airways kuwastaafisha marubani 10 kwa misingi ya kupunguza gharama zake.
When the 10 pilots were fired, pilots, of course, felt aggrieved. And what happened is that pilots decided, through their own decisions, stopped going the extra mile to help KQ. And the thing is that with most of the crewing problems in KQ, most of the time pilots have to go the extra mile.
Hata hivyo, katibu mkuu wa chama cha marubani amesema kuwa marubani wako kazini kikamilifu na wala hawajafanya mgomo baridi.
Some of the cancellations that are being done have nothing to do with any pilot action. The issues we've had with KQ are presently at Ministry of Labor conciliation stage. So we've had no reason to call for industrial action.
Ronald Karauri amedokeza kwamba hali inayoikumba Kenya Airways inachangiwa pakubwa na ukosefu wa utaratibu mwafaka wa kufanya kazi na wala sio ukosefu wa marubani.
Having goodwill, if I decide I'm not helping, should not affect the operations of the company unless there's another problem whereby you need me to help all the time.
Jitihada za kupata usemi rasmi kutoka kwa usimamizi wa KQ hazikufua dafu, lakini duru zinaarifu kuwa wasafiri walioathirika hii leo wataondoka muda wa saa 2 usiku huu. Patrick Igunza, Citizen Nipashe.